Bwana, nipo na mashabiki hapa, niko na mshabiki wa Yanga. Bwana, mambo ni aje?
Ah, fresh vipi mama?
Poa poa, inakuwaje mzee?
Poa kabisa.
Kuelekea mechi ya Simba na Yanga, unaonekana kama ni mshabiki wa Yanga, unaweza kuelezeaje game hii?
Ah, game nyepesi kabisa yani.
Nyepesi kwa upande upi?
Upande wa Yanga tumeshashinda tayari goli hili moja tu yani.
Goli moja. Kwa nini unaweka goli moja?
Hataki goli mengi, hataki kufadhaisha, wasije akavunja viti tena, maana wala
Nyie mpo nyumbani. Kwa hiyo Simba kwa game hii ugumu hasa ambao
wepesi, hawana ugumu wowote, wepesi kabisa.
Haoni kama kikosi cha Simba sasa hivi kiko kwenye moto?
Hakuna kipana wala chepesi, sisi ndo tunashinda ile game.
Kitu gani ambacho kinakufanya au kinafanya mashabiki wa Yanga kuwa na jeuri kwa kama hizi maneno?
Jeuri, tunajiamini, tunajiweza, tuna wachezaji ambao wanajua kucheza mpira. Hizo sare tulizotoa zote ajili yao.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba unaahidi kuwa siku ya leo ni kipigo.
Ya kipigo kikubwa sana, yaani wasubiri kuumia.
Yanga timu ya wananchi.
Yes.
Na kitu kingine ambacho mnaweza kuzungumzia hususan kwa timu ya Yanga kuhusu mchezo huu, unaweza kuzungumziaje?
Ah, tunamchinja mtu yani bila wasiwasi.
Tunamchinja mtu.
Tunachinjwa mtu. Yule kama Simba basi ujue ile ni nyama lazima iliwe.
Na salamu zenu kwa Haji Manara mnamwambiaje?
Sisi yeye azungumze mabovu yake bila kuumia. Asubiri kuumia.
Naona shabiki mwingine wa Yanga, bwana inakuwaje?
Mimi hapa Simba.
Fresh kabisa bro.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona ana jezi zako za Yanga kama hivi.
Kabisa brother, yani ndo timu yenyewe yani. Yani ndo chama ambalo nalikubali yani. Yani ndo Young African.
Kitu gani
Sasa ujue hapo umenitoa tu kwenye mimi sijamaliza maneno ujue. Hao watu watoto mogaoga hawawezi kuongea, nisogelezee mimi mic yangu. Mimi sipita hapa. Kazi.
Piga kelele kwa
Kitu gani ambacho kinamtia jeuri sana mashabiki wa Yanga kuelekea game hii?
Jeuri kweli kweli, eneo ya Haji Manara adhabu sana.
Wewe katika timu yenu mchezaji gani ambao unawaamini
Sisi ni wafunge hawakomoe Simba?
Na upande mpira tena.
Apande zaidi ya vile yani, apande zaidi ya vile.
Uogope wapinzani wenu sababu sasa wako kwenye kiwango kizuri zaidi.
Wala hawana mpango wote wale. Wapumbavu tu wajinga, hawajui mpira, wao kelele kelele nyingi.
Mashabiki wa Simba wanasema kuwa kesho watanipiga tatu na nyinyi mnasema mtawapiga.
Si mpira huo kutupiga si tatu.
Nipo na shabiki mwingine wa Simba hapa. Bwana inakuwaje?
Kama kawa.
Naona mnyama skafu nini?
Man, H.
Nipo nyumbani kwenu hapa leo Msimbazi. Kitu gani unaweza kuzungumzia kuhusu game hii?
Yaani ana amepigwa ndogo hawa watatu.
Angalia mic wewe.
Ana amepigwa ndogo hawa watatu. Hapa Kata, hapa Konde Boy, hapo kati. Kagere, yani hatoki mtu mapema tu. Tunachukua Yanga tunapeleka geto. Man.
Kitu gani kinakupa jeuri mpaka wewe kuongea maneno haya?
Sababu wachezaji wetu quality. Wachezaji wa Yanga sio quality kama wa kwetu. Ukiangalia Kagere, ukiangalia John Bocco, unamfananisha na nani pale Yanga?
Lakini watu wanasema kuwa kupitia Yanga kushinda hizi game mbili za mwisho ambao wamecheza Taifa, kuwa kama sasa hivi wamewapa mchecheto kidogo Simba, unaizungumziaje hii?
So kweli hiyo mbio ya baskeli za miti tu. Ale mapema tu naongea sana za kesho pale.
Wana Simba unaahidi nini kesho katika uwanja wa Taifa?
Ale mapema tu kunywa bia nyingi.
Mzee. Inakuwaje?
Ah, fresh.
Kuelekea game ya Simba na Yanga, mzee, kwanza hii game unaiangalia vipi?
Bwana, hii game tunawapiga jamaa tatu hawa.
Unapiga Yanga ama wewe Simba?
Mimi mnyama.
Unajiamini mjomba?
Najiamini sana.
Unajiamini na nini? Kitu gani kilichokuaminisha wewe?
Walibahatisha ile draw.
Wewe ndio ulibahatisha. Wewe ndio ulibahatisha.
Walibahatisha hawa.
Walibahatisha.
Wewe amepika paka penalty mjomba.
Walibahatisha.
Mbona kama zinataka zilike hapa?
Ziliki mjomba, si mimi na huyu WATANIWAJADI hapa ngumi hamna.
Au zilike hapo. Au zilike. Au zilike.
Hapa ngumi hamna.
Kidogo nione kidogo.
Au unasemaje vipi? Au unasemaje?
Au sio?
Bwana, hao ni mashabiki ambao wa Simba na Yanga wapo maeneo hapa ya Msimbazi, nikiwa kuelekea katika game ya watani wa jadi Simba na Yanga. Tunazidi kupata maoni mbalimbali kupitia kwa mashabiki wengi ambao wanaitazama mechi hii kuwa ni mechi ambayo itakuwa ni kali na kubwa zaidi. Lakini mzee, tumemwona rais wa CAF naye anahudhuria game hii ya Simba na Yanga. Unaweza kuizungumziaje, ni mechi ambayo mpaka rais wa CAF anakuja kuhudhuria katika dabi hii ya jiji la Dar es Salaam kwa upande wako?
Naam, hii mechi kubwa, lazima ahudhurie. Kaziona. Lazima ahudhurie.
Wewe unaamini labda mechi iliyopita ile vibe yake ndio imemsababisha mpaka rais wa CAF kuja kuhudhuria mechi ya Simba na Yanga safari hii?
Kavutika, lazima aje, kavutika. Nashukuru amekuja.
Labda hii unaitazama kuja kuwa dabi kubwa zaidi ya Afrika tofauti na dabi nyingine?
Hii dabi kubwa sana. Dabi kubwa sana.
Labda na unavyoona hapa hali ya Kariakoo kufuatia mechi ya Simba na Yanga, labda hali hiyo ikoje kwa watu ambao wanafanya biashara zao maeneo haya hapa?
Wahudhurie tu kwa wingi kesho, Taifa. Wahudhurie kesho, wahudhurie. Wahudhurie, wafunge biashara zao waje Taifa pale.
Waje Taifa.
Waje Taifa. Mapema tu. Mapema tu. Tunapiga watatu tu. Tatu. Tatu.
Bro, mambo ni aje?
Poa, vipi mzee baba?
Poa kama kawaida.
Mimi naitwa Maulidi Juma Kambangwa, ni shabiki mkereketwa na mwanachama wa Simba Sports Club.
Kuelekea mechi ya kesho ya watani wa jadi, kwa upande wako unaitazamaje?
Naiona mechi nzuri kwa sababu si kawaida yetu kujaza uwanja. Mimi nawaomba mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu, kwanza tukajaze uwanja ili tuwafunge nje ya mchezo, alafu tukiingia ndani kwetu tuomba Mungu mpira dakika 90. Ila mimi naiombea dua timu yangu ipate ushindi ili tuendelee kuwa na furaha.
Lakini mashabiki wa Yanga na timu ya Yanga wameonekana kama sasa hivi kuwa na vibe kubwa baada ya hizi mechi mbili za mwisho kushinda. Hii kwa upande wenu Simba haimipi hofu yoyote na mashabiki wa Simba haina hofu yoyote kuhusu na timu ya Yanga?
Sisi hatugii hofu. Ila Yanga ninavyofahamu, kwa sababu wao mara nyingi walishasusa kwenda uwanjani. Kwa hiyo wakaamua wahamasishe kwa njia hizo na wapige kelele tofauti tofauti ili warudishe katika mchezo washabiki wao warudi uwanjani. Na sisi tunapenda wajae uwanjani, na sisi tunapenda ili hamasa iwepo pande zote mbili zifanane.
Na kama hivyo mama umezungumzia kuwa mashabiki wa Yanga ni mashabiki ambao mara nyingi sana kwa mechi kama hizo wanakuwa wakizidiwa na Simba kuhusu kujaza uwanja. Unaamini kupitia matokeo ambayo wameyapata Yanga siku mbili ambazo zimepita na mechi ambazo zimepita, unaamini kuwa kesho Taifa itamwagika zaidi?
Bado wale bado hawajafikia kujaza uwanja kwa sababu kwanza wale mpaka sasa hivi hii kwanza mechi ya kwao. Sisi tunawachangia, sisi tutajaza uwanja kama kawaida, tutaingia si robo tatu, wale wataingia robo moja katika robo nne zile kufanya kitu kamili. Sisi tutaingia robo tatu, wale wataingia robo moja, tutakuwa sawa. Basi ile game liende, na mimi naomba dua timu yangu ishinde ili tushabikie nani. Wao wanasema kwamba wanataka kutia pilau mchanga. Sasa sisi tunaona, sisi tunaomba dua pilau letu liendelee kuwekwa manjumati, makachumbari, manini, tunazidi kulemba ni.
Kuhusu kwenye uuzaji wa jezi na kuona maeneo ya jezi, jezi zimekuwa zikinunulika kwa asilimia ngapi kuelekea dabi?
Hiyo bwana, namshukuru Mungu, Simba kama inaeleweka, hata wewe mwenyewe unajua, hata ukikaa uwanjani pale unajua kabisa wanazing'arisha, wamezoea kung'aa wale, hata wakipigwa, wakishinda au kung'arisha kawaida. Kwa hiyo bwana, kwa kifupi jezi wananunua.
Kwa jezi zimekuwa wiki hii tuseme biashara imechangamka zaidi.
Biashara imechangamka na siku zote wao wananunua tu, sio mpaka siku wiki hii, ila ikifika karibu na game waga kidogo kama inaongezeka spidi kidogo, lakini wa muda wote wananunua jezi tu muda wote.
Kuelekea ushindi ambao unasema kuwa Simba atashinda katika gemu hii hapa, kitu gani ambacho kinamipa jeuli hasa mashabiki mpaka kuamini gemu hii mnaenda kushinda?
Kwanza na kikosi kipana kama kinavyoeleweka, kuna vikosi kama vile vitatu tofauti tofauti. Pili, kwa mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia upande wa Yanga na upande wa Simba, bado Simba iko juu kwa mchezaji mmoja mmoja, kuanzia mapro mpaka wale wachezaji wa ndani. Kwa mimi naipa imani timu yangu kwa sababu timu kubwa na wana wachezaji wenye uwezo. Ndio maana mimi kwa sina wasiwasi nikiingia uwanjani. Masuala ya kuzimia zimia yale kufanyaje mimi sina kabisa masuala hayo. Ndio maana hata ile game ya 3-3 nilikuwepo mpaka kipindi cha kwanza kinaisha, mimi bado nipo pale pale mpaka wanarudisha goli tatu nipo pale. Kwa hiyo mimi nishazoea masuala ya dabi. Sina wasiwasi kwenye dabi. Kwa hiyo mimi nawaomba wanachama wenzangu, mashabiki wenzangu, tujae uwanjani, twende kabisa kuhamasisha, tusupport timu yetu.
Unaona msemaji wa Yanga, mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amekuwa akipita kwenye media kujisifu sana, anaiharibu kabisa Simba. Yaani anataka kuhakikisha Simba vurugu zile, anaanzisha migogoro kwa kipigo ambacho atawapiga siku ya mechi hiyo ambayo itapigwa ya dabi ya Dar es Salaam. Wewe unaweza kumfikiria vipi kwa maneno ambayo anaongea Nugaz?
Wale wasemaji wa Yanga mimi nimewazoea kwa sababu wale pale kila mmoja anamnukuu mwenzake. Kama mwanzo alikuwa Jerumulo wakapiga piga makelele, mara matopeni, mara nini, mara nini, kashaenda kwa DC huko. Sasa hivi karudi mwenzake na atapiga piga makelele, ataenda sasa kwa kama mkuu, kama mjumba nyumba kumi, kama atakuwa nini. Sisi msemaji ni yule yule tu hadi kesho. Na sasa hivi yupo Ulaya huko. Yupo Ulaya huko.
Kwa hiyo mechi ya kesho hayupo.
Mechi ya kesho hayupo. Kasema kabisa yeye yupo Ulaya. Na tusikae tusipige pige mikelele ovyo, tusubiri game likishaisha na maneno tusiamalize huku, yeye ndo atamalizia kule kule Ulaya. Kwa hiyo tunajivunia msemaji mzuri, tunajivunia timu nzuri, tunajivunia na sisi wenyewe vile vile jezi nzuri, tunazingalisha kama unavyojua tena jezi Simba na jezi aina kama 3 4 za mazoezi, za homework za nini, watu wote wanavaa hizo. Na sisi tunaenda uwanjani tunajaza uwanja kama kawaida yetu. Na mimi msemo wangu bado nipo pale pale, tukae tukajaze uwanja. Uwanja hapo hapo kwa Mkapa wanapaita hapo, sehemu maarufu hapo. Kwa hiyo tukae tukajazane pale.
Yanga anakuambia wana Morrison, Simba na nyinyi mnaambia mna nani?
Kuna mtoto Mmakonde yule. Kuna mtoto Mmakonde yule hatari huyo. Huyo anaitwa jina lake kidogo Luis.
Jina lile hatari mtoto Makonde. Sasa kama yeye ana mchezo wa kukanyaga mpira si kama yule mdudu yule, kuna mdudu mmoja wa mapolini yule. Anataka sisemi sana maana kile kidude maana nikiongelea sana kwenye media na kwa tuharibu. Amefanya yule anaburuzaga kile kidude kile kwa nyuma. Ndio anafanya anapofanya yule mtoto. Ila yule mwenzake anazungusha na anauchezea. Na anatoa panda, anatoa assist, anapiga mabao. Kwa hiyo mtoto bwana yule zaidi kuliko Morrison.
Okay brother bwana, asante sana kwa timu yako.
Bwana pamoja, kazi njema sana mzee baba.
Okay, haina noma. Bro, bado tupo maeneo ya Kariakoo tukizidi kupata maoni mbalimbali kwa mashabiki ambao wanaizungumzia mechi ya Simba na Yanga. Bro, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona kwa maeneo ya Kariakoo.
Yes.
Simba na Yanga, wewe uko upande gani?
Mimi ni Msimbazi.
Ni Msimbazi.
Ndio.
Kama ambapo pako hivi penyewe.
Kama unavyoona.
Kwa hiyo
Japokuwa tunasemaga ni dabi, swala la dabi tumeliondoa kidogo kwa sababu wamekuwa kwamba hawatuwezi. Na uwezekano wa kushinda kesho upo. Japo hata kama tupigwa goli nyingi, kani goli mbili wanaweza kupata. Kwa hiyo tutashinda.
Lakini Yanga wako nyumbani, wanajisifu kuwa kesho ni game ambayo wao wako nyumbani na wanajisifu kutokana na hizi mechi mbili za mwisho ambazo wameshinda pale Taifa. Kwa kama wamepata nguvu hivi. Unaweza ukaitazamaje hii mechi ya safari ya dabi ya Dar es Salaam?
Ni kwamba kweli wanaweza kujisifu kwa sababu wameona hapo nyumbani, lakini sisi hatuoni kama ni nyumbani kwa sababu wote uwanja tushauzoea. Ila ni kwamba ni jinsi gani wa kujipanga, kila mmoja ajipange alivyojipanga, afu tuangalie uwanjani nini kinafanyika. Kwa sasa ni naamini hamna atakalobadilika. Watajipanga, ni kwamba wataka kuonyesha tu kwamba mashabiki zao wako vizuri, lakini najua wa Simba wako vizuri na tuna uwezo kupata ushindi kama kawaida.
Na ni mechi ambayo ni dabi ambayo imezuliwa mpaka rais wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika, anahudhuria dabi hii ya Dar es Salaam. Unahisi kuna kitu gani ambacho amekiona mpaka mheshimiwa huyu akaamua kuja kuitazama hii game?
Ni kweli, kwa sababu sio ukiangalia katika kanda yetu ni Simba na Yanga ndio timu ambazo zinaweza kujaza uwanja, afu hasa hasa kama Simba. Afu motisha ni ambayo ilianza katika klabu bingwa kuingia Simba na watu wakashangaa kwamba hii timu inatokea wapi. Baadaye kujulikana inatokea Tanzania. Kwa wamekuja kuangalia je, jinsi gani ya Tanzania ni wanapigaje mpira. Kwa wamekuja kuangalia kitu kinachochezeka kesho.
Unahisi game iliyopita ya dabi iliyopita ndio imemshawishi zaidi yeye kuja kuitazama mechi hii?
Na ni kweli kwa sababu mpira ulipigwa mwingi sana, cha kwanza kurudisha wenzetu walivyorudisha goli, kwa hiyo kama motisha ikawa kubwa, kwa kumbe kuna timu ambayo inaweza zaidi hapo, tunajua labda ni Simba kama ulivyoona imeingia klabu bingwa, kumbe zote zinaweza, kwa wamekuja kuangalia. Kwa hiyo tunamkaribisha afu ataangalia mwingi wa zaidi.
Bwana bro, asante. Bwana bro, inakuwaje?
Mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Dawa.
Naona biashara inaendelea kama hivi.
Inaenda.
Mauzo ya jezi imekuwaje?
Jezi yanaenda vizuri sana.
Hii imetokana na mechi hii ya Simba na Yanga ndio
Mechi ya dabi Kariakoo. Hii mechi ya dabi Kariakoo. Kwa hiyo jezi zetu tunauza kwa ufujo mno kusudi tukajaze uwanja wetu. Yeah.
Labda wewe ni shabiki wa Simba, unaizungumziaje game hii?
Game hii hapa kwetu ni rahisi kwa sababu game la kwanza tulijua tumekosea wapi. Ila kwa game hii kwetu si game rahisi. Kifupi tumemaliza.
Kitu gani ambacho kinakufanya mashabiki wengi wa Simba wanaamini kama siku ya kesho wanaenda kushinda mechi hii?
So usiseme kitu gani kinachotuaminisha. Yaani kikosi tu tulichokuwa nacho sio cha kupambana na Yanga. Yanga hawana kikosi kama tulichokuwa nacho sisi. Yaani sisi kama sisi tumeshajihami kwa kila kitu na tunampiga nyumbani kwake. Nyumbani kwetu alijitahidi kutoa sare, ila kwake ndo tunampiga sisi safari hii. Bila utata wowote na bila kikwazo chochote.
Katika timu ya Yanga wewe unamwamini sana Morrison. Wewe kwenye Simba mchezaji gani ambaye unaamini siku ya kesho ataenda kufanya balaa hapa?
Kwa kweli nitakuongopea, Simba kila mtu mjanja na kila mtu mkali. Kama wao wanamwamini huyo Wilson, yeye atapanda mipira, sisi tunafunga magoli. Ushanielewa? Habari ndio hiyo. Sina mengi ya kuongea. Wewe subiria ushindi 3-1, niko hapa uwanjani nauza jezi hapa. Wewe unataka uvae na wewe?
Bwana, inakuwaje mzee?
Fresh vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kuja kununua jezi ama ni aje?
Mimi jezi nishanunua. Kesho kama kawaida toki mtu.
Kesho Taifa.
Kesho Taifa mapema tu saa 3.
Kwa hiyo Yanga yuko nyumbani lakini uwanja unajazwa na mashabiki wa Simba.
Mimi kwanza Yanga nachukua kama timu ya kawaida sana. Kulingana na kikosi Simba alichonacho. Kwa hiyo ukichambua mwenyewe katika mchezaji mmoja mmoja wa Simba, ukija kwenye wachezaji wa Yanga kuna tofauti. Kuna Chama, kuna Kata, kuna Jonas Mkude, kuna Dilunga na goli 6, kiungo, umesikia?
Medium nikupe medium.
Kuna Konde, Konde Boy, yule mtu hatari. Sio ni beki wa kumzuia pale. Sisi Simba Yanga sio level yetu. Sisi tunataka turudi kule. Tukutane na Mwarabu, Zamaleki, Vita, Mazembe.
Yanga mimi naona yani ni kama hatani tu, Yanga sio level yetu. Ngoja angalie kesho ninavyomgaragaza. 3-0.
Wamekuwa sasa hivi kama Nugas anakuwa akipita kwenye media akijitapa kuwa timu yao sasa hivi iko vizuri zaidi. Unaweza ukazungumziaje maneno ya Antonio Nugas kuhusu mechi hii ambayo inaenda kutokea?
Mimi kwanza nampa salamu mimi. Nampa salamu zimfikie. Kesho aje. Kesho aje Taifa. Kwa Mkapa pale. Nitamuonyesha nitakachomfanya mimi. Nitakachomfanya mimi anajua Mungu tu.
Balaa linaenda kutokea.
Yaani nakwambiaje, anakufa nyingi na tipu ya chomowi. Zikiingia zimeingia. Hatoki mtu. Na Simba kila siku zote ndio anajaa. Yanga hawaji. Wenyewe wanajua mziki wa Simba. Baba lao, Simba ni baba lao, Yanga mama yao. Waje. Kama hajiamini waje. Hata sasa hivi natamani.
Bwana, ni baadhi ya maoni ambayo wanayo mashabiki wa Simba hapa maeneo ya Msimbazi kuhusu gabi ya Dar es Salaam, Simba na Yanga. Hii ni na Top Level Tz. Thank you.